Ni mwendo wa kilomita kadhaa kutoka yalipo makao makuu ya kikosi cha kutuliza ghasia Dodoma FFU kufika kijiji cha Chigongwe kilipo kituo cha kulelea watoto walio katika mazingira magumu cha Kisedeti. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi George Katabazi ndiye anayeongoza msafara huu kwa lengo moja tu muhimu la kufanya matendo ya huruma kwa watoto hao wenye uhitaji.
Huu ni moyo wa upendo tunapoelekea sikukuu ya Krismasi. Leo ni mkesha, lakini kesho ni sikukuu ya Krismasi. Tumeona kwamba tusifaidi sisi wenyewe kama askari, tufurahie sikukuu tukishirikiana na hawa wahitaji. Tungeweza tukakaa, tutakula, tutakunywa, lakini tumesema tuwakumbuke hawa wahitaji, hawa watoto wewe mtoka kwenye mazingira magumu, wengine ni yatima, mazingira tofauti. Kwa hiyo huo ni moyo wa upendo, ni uzalendo ambao unapaswa kuigwa na jamii, kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri.
Kamanda Katabazi anasema hii ni ishara ya upendo wa jeshi la polisi na mchango wao katika jamii ya watu wenye mahitaji maalum. Maneno hayo ambayo yamebeba maana kubwa yanahamasisha jamii juu ya swala hili ambalo ni mfano wa kuigwa.
Tunapokuwa na watoto hawa wamefika hapa kwa ajili ya malezi na makuzi, na wakati mwingine wakiwa kule mtaani wanaitwa majina tofauti, watoto wa mitaani, wakijihusisha na uhalifu, kwa maana wakikinzana na sheria wanaitwa majina mengine kama panya rodi na nini, kwa kuwa wamekinzana na sheria. Lakini hii imetokana na malezi na makuzi ya watoto, na wenye wajibu kwenye malezi na makuzi ni jamii nzima. Wakati mwingine tunawachia wazazi basi, lakini watoto hawaonekani kuwa ni wa jamii. Sasa sisi kupitia kikosi cha Field Force mkoa wa Dodoma ambao kinaongozwa na Sakapu Anania Amo, hili swala tunabadilisha fikra kwamba malezi na makuzi ya watoto ni la jamii nzima, na sisi tumechangia katika malezi na makuzi kwa kutoa haya mahitaji. Watu wanajua tu polisi ni watu tu wa kusimamia sheria, lakini sisi tumeangalia kwa mapana zaidi kwamba licha ya usimamizi wa sheria, lakini tunaenda zaidi ya hapa kuonesha moyo wa upendo kwamba jamii ilione kwamba polisi, Field Force sio watu wabaya, ile ni utekelezaji wa sheria, ni watu wenye upendo kwa wahitaji na jamii nzima kwa ujumla. Kwa hiyo watu waondokane na fikra wanapoona Field Force wamebeba silaha kutuliza ghasia, kwamba hawa ni watu wabaya tu, ni watu wa kufanya fujo, hawana upendo. Sisi tunafanya hivi kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani na utulivu. Wabaya wetu ni wale watu ambao wanaenda kinyume, wanakiuka sheria za nchi, wanavuruga amani.
Waswahili wanatafsiri kuwa chanzo ni asili ya kitu kinapoanzia au mwanzo wa kitu kinapoanzia. Hivyo basi, kufika kwetu hapa yupo mleta wazo. Je, aliwaza nini akaanzisha jambo hili au ana lipi la kutuambia?
Mimi naitwa namba G 9865 Corporal Sebastian. Nilipata hili wazo la kuwasaidia watoto yatima. Nikaona kwamba nisiwe peke yangu au tusiwe wawili au watatu. Nikaona ni vizuri kuwashirikisha askari wenzangu. Namshukuru Mungu. Baada ya hapo nikawasilisha kwa viongozi wangu. Viongozi wangu wakalipokea vizuri, na pia askari wenzangu pia wakalipokea vizuri, wakaonesha ushirikiano mzuri.
Kwa majina naitwa WP 11863 Koplo Isabela. Sisi kama jeshi la polisi kwa upande wa TPFnet tunasema asanteni na tunashukuru. Hatutaishia hapa, tutazidi kuungana pamoja na nyie, na sio katika kituo hiki tu, tutaenda hata katika mahospitali, katika vituo vingine, katika jamii zingine tofauti tofauti na hapa. Tunasema asanteni.
Kisedeti ndio wenyeji wetu na tupo hapa kwa ajili yao na wao wametupokea. Kwanza wanapeleka shukrani zao za dhati kwa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma kwa kuwapatia tabasamu lenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1.
Kwa majina naitwa Paulo Charles Lusinde, ni moja kati ya vijana wanaokaa katika makao ya Chigongwe. Kikweli tumefurahi kumuona kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma pamoja na makamanda wa Field Force kuja kututembelea mahali hapa. Tumefarijika kwa sababu tumeona upendo wao kwetu sisi.
Kwa jina naitwa Dorcas Lazaro, nakaa hapa Chigongwe. Na tunawaombea pale wanapopata waweze kuwaona watu wengine, kwa sababu kuna watu wengine pia wanahitaji kama sisi.
Kituo hiki kina watoto takriban 25 kikipata ufadhili wake kutoka nchini Italia, na msaada huu wa jeshi la polisi mkoa wa Dodoma ni sehemu tu, kwani watoto hawa bado wana mahitaji makubwa zaidi. Tayari jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limeonyesha njia na ni matumaini yao kuwa wengine watafuata. Hapa ni Kisedeti Chigongwe mkoani Dodoma, na hii ni TMC News.